Karibu tena. Danvas, umewasikiza wale wananchi kutoka kaunti za Tharaka Nithi na Machakos ambapo wananchi wenyewe wanahisi kwamba mimi ninatoka eneo bunge fulani na gavana ameajiri eneo bunge tofauti. Wanaangalia usawa wa kwao wenyewe. Je, ukiangalia hivyo na ukilinganisha sasa na matarajio kwamba kuwe na sura ya Kenya katika kila kaunti, itawezekana?
Mashirima, sijui nicheke ama nilie kusema ukweli, kwa sababu umesikia mwananchi mmoja akicomplain, anasema watu hapo kaunti ya Tharaka Nithi, anasema watu wa Chuka wamepewa kazi, watu wa Mara hawajapewa kazi. Hao wote ni wa Tharaka. Unaona? Now, tukienda, ndio maana unaona county mwaka wa 2016 county 21 zilikuwa zimecomply katika sheria. Tumerudi nyuma sasa ni 13 peke yake. Kwa nini? Kwa sababu gavana yeye pressure yake ni hawa watu. Unaona? Anaogopa watu kushinda senator, kushinda Senate oversight, kushinda Office of Auditor General, kushinda NCIC. Sababu pressure yake ni nini? Ni hawa watu. Unafikiri anapiga makelele, hao ndio wanapiga makelele. Anambia wewe sasa yeye gavana Tharaka Nithi apatie mtu wa je, priority ni apatie mtu wa Embu kutoka nje kazi ama mtu wa Mara kazi. Unaona? Mtu wa Mara ni Mtharaka. Sasa yeye atafurahisha watu wake, lakini amekeuka sheria na kanuni za nchi yetu.
Naam.
Na anaogopa watu wake kushinda. So ndio maana tulisema lazima tuanzie na Wakenya, lazima tuwahamasishe vizuri kwamba nyinyi kwanza shida, kwa sababu nyinyi mnapatia gavana kibali ya kuvunja sheria.
Naam.
Unaona?
Aha. Hebu sasa tuelekee katika kaunti ya Kisii ambapo Crispin Otieno yuko na gavana wa kaunti hiyo Simba Arati aweze kutueleza upande wake. Pressure iko wapi? Crispin.
Na Mashirima, tayari nipo tu na gavana wa kaunti ya Kisii pamoja na kikosi kizima kiwemo ile bodi ya kuajiri wafanyikazi kaunti ya Kisii waweze kutujengea taswira. Kumekuwa na ripoti ambayo imetolewa na ile tume ya NCIC kuhusu uajiri wa wafanyikazi katika kaunti. Kuna kaunti zingine zinasemekana kwamba wameajiri hususan wale ambao kutoka kaunti hizo ikilinganishwa na maeneo mengine. Hali ikoje katika kaunti ya Kisii na umekubaliana na ripoti hiyo? Alafu vile vile tuzungumzie kuhusu bodi ya kuajiri wafanyikazi kaunti ya Kisii, mpaka sasa utendakazi wake iko vipi?
Nashukuru kwanza kwamba asante kwa minajili ya wakati huu. Nataka kusema kwamba sura sawa, vile NCIC amesema ni ukweli kwamba kaunti nyingi zimeandika ambao ni wakaaji wa maeneo haya
Naam, tunaomba radhi hapo kidogo kuna tatizo la picha, lakini hebu turejee huko.
kazi kule mashinani. Kwa hivyo yawezekana kwamba ukweli hapa Kisii pia vile vile wengi walio ndio wafanyakazi lazima ni wa Kisii, lakini nataka kusema kwamba wachache ni wametoka katika makabila zingine ambazo ni 45. Kwa hivyo kidogo wengi ni wenyeji wa Kisii, huo ndio ukweli usemwe. Na nataka kusema kwamba ni vile katiba ilivyo, kwa sababu wakati mwingine tukiweka matangazo haya kwa gazeti, watu wakifanya interviews, unapata wengi ambao wana apply kwa hiyo kazi ni wale watu wa mashinani ama watu wa jimbo hilo. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Kama ingekuwa Nairobi ndio utaweza sema kwamba ni mbona kabila moja liko wengi, lakini Kisii unatarajia kwamba Wakisii lazima wawe wengi tu. Ukienda Kisumu Wajaluo lazima wawe wengi, ukienda Marsabit lazima wale watu wa kule. Kiambu utapata Wakikuyu ni wengi. Pwani utapata kwamba Pwani ni wengi katika zile kaunti za mashinani kule. Kwa hivyo ni vile tulivyo, ni taswira kamili ya vile tulivyo kama jamii ya Mkenya. Ndio
Alafu na utendakazi wa bodi ya kuajiri wafanyikazi, hali imekuwaje Kisii ikilinganishwa na jinsi ilivyokuwa katika serikali?
nataka kusema bodi, nataka kusema mimi sijakuwa na bodi mwaka mzima. Bodi iliyokuwepo iliondolewa ofisini na MCAs na wamekuwa mwaka mzima wamekuwa kotini. Kwa hivyo tumekuwa kotini mpaka wiki iliyopita, ndiposa tumepata bodi mpya ambao wapo hapa. Hawa ndio bodi mpya ambayo imeingia. Kwa hivyo hii ndio siku ya kwanza wao kuwa na mkutano na wafanyakazi wakuu serikalini katika serikali ya kaunti ya Kisii. Kwa Kwa hivyo natarajia kwamba watafanya kazi nzuri kwa sababu nimeona wameanza kwa mwamko mkubwa, msisimko mkubwa. Naona kwamba wanataka kwamba kazi ifanyike vile inavyotarajiwa, kwa sababu kumekuwa na nidhamu kidogo imekwenda chini. Sasa wakiwepo watahakikisha kwamba kazi inafanyika vilivyo. Ndio.
Alafu labda swali la mwisho ni kuhusu matarajio ya wananchi kuhusu uajiri ama wale ambao wanaajiriwa katika serikali za kaunti ni gani, na kama serikali labda nyinyi mnapangia kufanya nini haswa ili kuboresha hali?
Kitu ya kwanza katika kaunti yetu nataka kusema kwamba lile ambalo mimi nitatarajia kutoka kwa hao wanabodi hao ni kwamba lazima kukuwe na nidhamu. Ufisadi ambayo imekita katika kaunti zetu, especially yetu, ilikuwa kwamba imeshika kila mahali, lazima tuing'oe, na hao watanisaidia mimi kung'oa hiyo mizishi ya ufisadi ambayo imekuwa mbele, imehusisha wafanyakazi, viongozi ambao wamegeuza kaunti kuwa ni chombo cha kufanyia biashara kando na kupeana services kwa wananchi wa kawaida. Kwa hivyo mimi niko na furaha leo hii, nimekuwa nikipigwa kila mahali kwa sababu ya msimamo wangu uzuri kwamba nimekuwa na board, wao watafanya kazi ya discipline na mimi nitakuwa naongoza serikali kulingana na sheria.
Na labda sijui kama mwenyekiti wa bodi yuko hata labda tuambie tu matarajio, mwenyekiti wa bodi ya kuajiri wafanyikazi kaunti ya Kisii, matarajio yenu wakati huu ni gani?
Mwenyekiti wa bodi ndio huyu.
Asante sana. Matarajio yetu katika kaunti ya Kisii ni kwamba tuweze kuwa na uwezo wa kuweza kuajiri watu tukifuata sheria, tuweze kuadhibu wale ambao wana shida zao, ili tuweze kuangalia faili zao na kuhakikisha kwamba tumepata laini ambayo iko sawa sawa. Tatu, lazima tuhakikishe kwamba hii meli ya civil service imetulia kwenye bahari, kwa sababu kuna wale wa kuizungusha, kuna wale wa kuipiga, kuna wale hawataki kuendesha vizuri. Lazima tuhakikishe kwamba hiyo meli imeenda polepole taratibu, ili tufike safari salama. Yeah, naam.
Naam, shukrani sana. Mashirima, ulivyosikia hapo ndio wakuu wa kaunti ya Kisii. Tumekuwa tukizungumza na gavana wa kaunti hii Simba Arati pamoja na mwenyekiti wa bodi ya kuajiri wafanyikazi ambao ndio wameingia katika ofisi zao wiki moja iliyopita, wakielezea tu umuhimu wa bodi hiyo na vilevile kile ambacho wenyeji wanatarajia kuhusiana na mchakato mzima wa kuboresha kaunti hii ya Kisii, na vilevile umesikia hisia zao kuhusiana na ile ripoti ya NCIC wakisema kwamba hali inalingana na jinsi kaunti ilivyo. Ukiwa unatoka maeneo ya Kisii, maeneo ya Nyanza, maeneo ya Pwani, itabidi uweze kuajiri wengi kutoka maeneo hayo, la sivyo nitakuwa tukiachia hapo. Kwako tena studio ni Mashirima.
Naam, shukran Crispin kutoka kaunti ya Kisii. Na Daktari Danvas, ukiwasikiza pale unapata ile hisia mipaka yetu yenyewe ina matatizo. Manake ni kama tumejifungia kwenye kabila mbalimbali. Lakini swali kuu ni je, tunapomalizia ni hatua gani inayochukuliwa dhidi ya wanaokiuka sheria? Maanake hata tukisema kwamba ripoti imesema hivi, wale ambao wanakiuka, kuna hatua yoyote inayochukuliwa?
Kwa sasa katika County Government Act yenyewe ambayo tulitumia haina punitive measurement. Ile hapo unasema huyu akivunja sheria hii itafanyika. Ilisema tu usifanye. Sheria mingi ambazo ziko inasema ukifanya ama usifanye, kuna hii. Hii inasema usifanye tu basi. Unaona? So hapo ndio shida iko, lakini tume forward katika Senate suggestions zetu ambapo zitasaidia county kwa enforce. Ya kwanza ni issue ya revenue allocation. At the end of the day, ile pesa ndio inasema. Hatuwezi kubali kwamba pesa ya mali ya umma inasaidia county kueneza ukabila. Hiyo ni kuvunja, hata sisi tunavunja sheria kama serikali kuu. Huu unapatia county pesa yenye ivunje sheria zaidi. Inakiuka sheria. So ya kwanza. Lakini ningependa kusema hivi, ningependa kupongeza Governor Arati. Kwanza amekubali ripoti. Anasema ni ukweli. Sasa unajua na wote wamekubali kwa sababu hii ni utafiti umetoka kwa counties, data ni yao si yetu. Na amekubali. Na amesema hivi kwamba ningependa kusema hivi katika wale ambao wana apply kazi ni
Wengi wao ni wa huko.
huko, sikatai. Ndio maana sheria inasema hivi kwamba Mashirima, kwamba inapatia 70%, asilimia 70 Kwa wakazi wa eneo hiyo. Unaona, so wako na already 70% katika kaunti ya Kisii, na tungependa kuwafa kuwasaidia kuwa train juu board sasa ni mpya, ndio nasikia kuonesha lazima kuwe na plan, kwa sababu huko kuna Waluo ni wengi sana wanaishi huko, kuna Waluhya wanaishi huko, kuna Wakikuyu wanaishi huko, kuna Wasomali wanaishi huko, kuna Wakalenjin wanaishi huko. Hao wote wanaweza kuchangia hiyo asilimia 30 peke yake tu, ni 30 wapate 70. So ndio watu ukiona hii orodha, kaunti kama Embu wanafuata sheria, Narok, Tharaka Nithi, Trans Nzoia, Busia wamejaa Luhya, lakini bado 54% kwa sababu wao walisema kwamba lazima tuzingatie sheria. Kwa hivyo ningependa, kwa sababu anakaa reformist ambaye anapenda mabadiliko yeye, tunaweza msaidia na bodi yake ndio wafuate sheria. Kumalizia, unajua nisema pale kuna nia
Hapa kosi nchi.
hapakosi njia. Ni nia imekosa kusema ukweli. Ukitaka unaweza. Tumeweshwa njia na Lamu na Marsabit na Tana River, Tharaka, Embu, kwamba pale kuna Busia, pale unajua XQC Cosmopolitan. Juu Tharaka Nithi si Cosmopolitan, Embu si, Busia sio Cosmopolitan, lakini wao wamejaribu, pia huko ni jamii moja tu hiko, lakini kwa sababu kuna nia, kuna nia, kuna nia, political will ndio imekosa. Kwa hiyo ningependa kuambia viongozi kwamba wasisahau kwamba tuna nchi ambayo inaitwa Kenya. Wao wako localized thinking, nafikiri tu mwisho ni mwisho na mwanzo ni kaunti zao. Kwa hivyo wachangii kueneza utangamano katika nchi yetu na amani, kwa sababu wewe kama kutoka pwani hausikii kwamba wewe ukienda kaunti kama hiyo utapata nafasi ya ukweli. Kwa hivyo si Mkenya. Kama ni Mkenya ungesema kwamba mimi kama kuna nafasi katika kaunti ya Kisii, kwa hivyo naweza apply. So lazima tukumbuke kwamba kazi yetu kama viongozi wa umma, kama ni gavana ama ni lazima ni kuchangia katika Kenya yetu isonge mbele. Inasonga mbele kwa sababu wananchi wote lazima wafeel. Na lazima kama kiongozi wewe mwenyewe ndio unajua ni kiongozi, unaongoza. So wewe usingojee watu wakuambie ufanya hii. Wewe ndio wasema mimi nitafanya hii. Ile pressure ilikuwa na gavana Marsabit kwa kidogo. Mimi najua kwa sababu watu wale wampigia kura ni sana sana ni jamii yake. Kwa hivyo wangesema sisi tulipigia kura, kwa hivyo sisi tunataka nafasi zetu.
Naam.
Unaona? Lakini akasema lazima tukuwe na usawa katika ajira zetu za kaunti yetu. Unaona? So pressure lazima ikue, lakini wewe kama kiongozi lazima useme njia mwafaka ni hii, mimi nitaongoza, nitaonyesha njia ya ukweli na usawa ni hii, kwa sababu sisi tukifanya hivyo tutachangia nchi yetu isonge mbele. Yes.
Naam, asante sana Daktari Danvas Makori kwa kutueleza hilo kwamba lazima kuwe na nia. Na naona jumbe moja hapa, kuna mwanadada anasema mimi nimeolewa Narok na nilizaliwa Uasin Gishu. Mimi ni muuguzi, niliapply kazi Narok mara nyingi sana, lakini kwa sababu kitambulisho changu kinaonyesha kwamba ninatoka Uasin Gishu na jina langu pia linaonyesha hivyo, imekuwa vigumu kupata kazi, maanake wenyewe wanaajiri watu wa kwao. Na nadhani jambo kuu umesema kwamba ni kiongozi mwenyewe lazima aongoze, lazima awe na nia ya kuhakikisha kwamba kuna usawa. Na huu mdahalo ungeendelea mbele na mbele, lakini kwa sasa naarifiwa kwamba kuna matangazo mubashara kutoka kaunti ya Mombasa. Nataka kukupeleka huko moja kwa moja.